Wapenzi watazamaji wa Alu TV, hii ni Alu TV. Bana, leo tuko na wadau mbalimbali na leo tutakuwa tunazungumzia suala linalomhusu Feisal. Uongozi wa Yanga umekifanya juu ya Feisal mpaka saa hizi. Kuna sintofahamu juu ya maamuzi ya uongozi kumwachilia Feisal na juu ya Feisal kuwa huru kama mchezaji anayeweza kusajiliwa na klabu yoyote. Bana, nyinyi kama wafuatiliaji wa mpira na mashabiki wa mpira kindakindaki, tukiachilia mbali ushabiki na mambo mengine, tunamfahamu Feisal ni mzawa, si ndio? Tunafahamu changamoto ambazo anapitia. Nyinyi kama mashabiki na watu ambao ni wana michezo na mnafuatilia michezo, mnaweza mkazungumzaje swala hili la Feisal?
Mimi naweza nikazungumzia swala la Feisal kama ni swala ambalo yeye amelifanya, labda hakupata labda mshauri sahihi au mtu sahihi wa kumshauri vizuri kuhusiana na swala alilolifanya. Lakini pia kwa upande mwingine ni swala ambalo amelifanya, kwa upande mwingine imeleta kama kufungua akili kwa wachezaji wa kizawa. Kwanza imefungua akili kwa namna gani? Kwamba juu ya mishahara wanaolipwa, pia kuwa makini wakati wa kusaini mikataba. Kwa sababu unaposaini mkataba inamaanisha, tunavyosema kwenye Law of Contract Act, tunasema kwamba contract ni agreement baina ya pande mbili, makubaliano. Kwa hiyo unaposaini mkataba labda wa kulipwa shilingi fulani, inamaanisha mmekubaliana hizo pande mbili, ukiwa na akili timamu, kwa sababu kuna zile conditions zinazokupa mtu kusaini mkataba. Mojawapo awe na sound mind. Kwa nini awe na sound mind? Awe na akili timamu anaposaini nini? Anaposaini mkataba wake, ili kutokea na mzozo wajue, je, vigezo vyote vilifuatwa pale. Kwa hiyo nahisi Feisal alisaini mkataba akiwa na sound mind, mind yake ikiwa vizuri, lakini ameamua kuondoka klabuni. Angepaswa aongee na waajiri wake vizuri, ili waajiri kama wanamwachia au wanamuuza hiyo hivyo, au kama wamekataa kumuuza ajue yeye cha kufanya. Ndio amevunja mkataba hivyo kihuni, lakini tunasema amevunja mkataba kihuni, lakini ameamsha mwamko kwa wachezaji wazawa na pia kwa klabu zetu zinaposajili wachezaji wazawa kwamba ziwape thamani wachezaji hao wazawa. Inawezekana mchezaji akawa na thamani wakati unamsajili, lakini kadri unavyozidi kucheza, anavyozidi kutumikia kwenye timu yako, akapandisha thamani. Muonyeshe thamani yake, naye mpandishe thamani.
Asante sana.
Ndio, lakini swala la kuvunja mkataba anatakiwa aangalie maisha yake, kwa sababu yeye mwenyewe, kila mtu anajua kwamba katika career fupi sana mojawapo ni mpira. Mpira ni career fupi sana, yani miaka 27, 28, ukifikisha 30 tu unaambiwa ushaanza kuchuja, tulia kwanza. Kwa hiyo nitakuwa mpunga kwa sana, watu wanaangalia pesa kwa sana. Kwa hiyo pia yeye ameangalia maslahi yake, kwa sababu mwisho wa siku atamaliza hapo career yake, atakiwa endelee na maisha yake. Kwa hiyo kama ameamua kufanya kuvunja mkataba, afate utaratibu mwingine. Amevunja mkataba, anaona haiendi vizuri, afate utaratibu mzuri.
Asante sana. Asante sana brother. Kwa upande wako brother unasemaje? Unaweza kuzungumziaje swala hili la Feisal?
Bwana, issue ya Feitoto kama ambavyo wametoka kuchangia hapo mdau. Mimi nafikiri mtazamo wangu kwa namna jambo hili lilivyokuwa, unajua kila mtu anakuwa na, anapofanya kitu anakuwa na sababu ya msingi. Lakini haimaanishi kuwa na sababu ya msingi ndio inaweza ikakufanya wewe kwamba ukawa na haki pale ambapo unapokuwa umevunja utaratibu fulani. Unapokuwa umevunja utaratibu fulani. Sasa kwa issue ya Feitoto, ni kweli alikuwa anadai maslahi yake. Unajua kila kitu kinapofanyika lazima kinakuwa kwenye mikataba. Usajili wa Feitoto wakati anaanza, yeye lazima aangalie kwanza ameingia pale Yanga akiwa ana maslahi kiasi gani. Mpaka hiyo anakuja kufika na alipo hiyo milioni 2 na ushee. Alianzia wapi? Ameanzia huko kwenye 800,000. Sio haba. Sasa siku zote unapotaka kudai maslahi yako, kwa mfano kama mimi labda nina duka, nimefungua duka langu, nimeweka mfanyakazi anauza dukani. Tumekubaliana kwamba nitakuwa nakulipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Tunaendelea na kazi. Tumepiga kazi, naona biashara mauzo sasa yanaongezeka yani.
Biashara inakuwa.
Yaani toka alivyoingia yeye mauzo yanafanya nini? Yanaongezeka.
Ghafla yule mfanyakazi anaanza kuchange gia angani kwamba bwana mimi nataka uniongezee mshahara. Mimi nataka hivi. Sasa huyu hasemi tu niongezee mshahara, anaondoka kabisa, yani hataki kufungua duka na anaondoka kabisa pale nyumbani. Ile hali ni mtu wangu na naishi naye pale nyumbani. Mfanyakazi kama wewe unamuelewa vipi? Ndio kitu ambacho amefanya nini? Amefanya Feitoto. Unaweza ukawa na haki, lakini lazima ujue utaratibu namna ya kudai haki yako.
Sasa.
Performance ya Feitoto mimi sina mashaka naye, ni mchezaji mzuri na ameisaidia sana Yanga. Lakini namna mfumo wa madai yake, hata kama kweli alikuwa anaona kwamba thamani ya wachezaji na thamani yake imepanda na nini, anatakiwa waongezewe chochote, haitakiwa akae pale azungumze na management ya Yanga, bwana 1 2 3, na wao wataona namna gani ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kumsaidia.
Kumsaidia. Yeah.
Lakini sio unabadilisha tu gia angani, kwa sababu mimi nitakuja kwenye mkataba, bwana tulikubaliana 1 2 3, ndani ya muda gani, ndani ya miaka kadhaa, we bado ni mchezaji wangu. Na ndio maana kitu ambacho msimamo wa Young Africans sio kumuonea Feitoto, ni juu ya mkataba. Kwa hiyo nani ana lose pale kati ya Yanga na Feitoto? Young Africans mpaka sasa hivi inaendelea. Feitoto yuko nje kwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi 3, si ndio? Yuko nje achezi. Lakini Young Africans imekufa. Young Africans sio Feitoto. Young Africans iko pale inaendelea kwa sababu wachezaji wapo. Kesho ataondoka Aziz Ki, atakuja mchezaji mwingine. Misimu iliyopita Mayele hakuwepo, sasa hivi Mayele yupo. Mayele siku moja ataondoka na mambo yataendelea kuwa vizuri.
Asante brother. Ushauri wako ni nini sasa? Yaani Yanga, unaonaje Yanga wafanye maamuzi ya kumwachia au endelee kumshikilia au kipi unakiona ni bora kwa kumsaidia Feisal kama mchezaji ambaye ni Mtanzania na ni mzao?
Kwa watu ambao wanafuatilia mpira, mimi sio wa kwanza kusikia issue hii, lakini vile vile na uamuzi wa Young Africans na ushauri, kwa sababu ya yale madai yaliyokuwa amepeleka TFF. Young Africans walisema bado wanamtambua Feitoto kama mchezaji wao na wanashangaa kwa nini yuko nje ya uwanja na nje ya kambi. Kwa kinachotakiwa Feitoto arudi wapi? Arudi kambini. Na kama kuna chochote basi tutazungumza ukiwa umesharudi.
Asante.
Hicho ndo kitu kwa mimi cha kumshauri yeye, aachilie mbali wewe mambo ya ushauri huko sijui na nini, ushauri wa kwenye kahawa na mambo mengine. Kweli anadai haki yake, lakini lazima ajue taratibu za kudai haki yake. Sasa na wachezaji wengine. Hivyo.
Asante sana brother, eh? Brother, unasemaje? Unaweza ukachangia nini kuhusu swala la Feisal?
Swala la Feisal, mimi kwanza nitakuwa tofauti kidogo na watangulizi wenzangu wanaosema kwamba Feisal yeye anafanya kitu hiki kutetea haki za wachezaji wazawa, ila tu Yanga ndo inayowaonesha wachezaji wazawa wanatakiwa kubehave vipi katika kuheshimu mikataba yao. Brother, mimi ni Mkristo, sawa?
Yeah.
Katika maandiko matakatifu kuna mfano mmoja aliutoa Bwana Yesu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapeleka watumishi shambani. Alipeleka wa saa 12 asubuhi, akapeleka wa saa 2, akapeleka wa saa 6, akapeleka wa saa 12 jioni.
Yeah.
Na hao wa saa 12 jioni pengine walifanya kazi dakika 15, muda wa kazi ukaisha, lakini wote wakalipwa ujira sawa. Wale wa asubuhi walilalamika, kwa nini tunalipwa sawa na hao waliokuja saa 12? Unajua alichowauliza? Nani niliyempunja sikumlipa kwa kadi ya makubaliano? Kitu ni makubaliano. Feisal angetaka kweli kuwa mfano bora kwa wachezaji wazawa, yeye angediriki kukaa chini na Yanga, kwa sababu Yanga hakuna kipengele walipokosea. Masilahi waliokubaliana ndio waliokuwa anatekeleza kwa Feisal. Na Feisal mpaka anaondoka pale, sisi wadau hatukuwahi kusikia kwamba Feisal amelimbikiziwa mishahara, Feisal hachezi, Feisal hajalipwa hela ya usajili. Hatukuwahi kusikia hilo. Ila tu yeye kilimuingia kijicho. Kwa nini Mayele analipwa hivi? Kwa nini Aziz Ki analipwa hivi? Kwa nini Bangala analipwa hivi? Wanalipwa kwa kadiri ya makubaliano yao.
Yeah.
Kubali ulichokubaliana, pambana, kiwango chake kilikuwa kinaonekana kinavyoinuka. Mkataba si utaisha? Au kama kuna madai unayoyadai, kaa pembeni, timu sina uongozi, umekataa kusikiliza, sit chini, fanya kazi yako. Mwisho wa msimu wewe si unajua pa kuwabania.
Yeah.
Kwa sababu timu yoyote inayojielewa kwa mchezaji wake bora huwa haikubali mkataba uende mpaka mwisho.
Kwa sababu macho na antena za nje zinamwangalia. Watakuita tu mezani, ukienda mezani ndio utakapokwenda kufiksi vitu vyako unavyovihitaji. Kwa hiyo Yanga msimamo wao ni kuwaonesha wachezaji wazawa kwamba nyinyi mnachokifanya mnapotoka. Sisi Feisal vitu vyako tunakutimizia, na kama kuna vitu unadai ulitakiwa ufuate taratibu. Unamuona Dejan alichokifanya Simba. Simba walimpeleka wapi? Ulishasikia sehemu yoyote kwamba Simba wanamshtaki Dejan? Lakini walituambia kwamba alichokifanya Dejan atachukuliwa hatua. Unajua hatua gani amechukuliwa mpaka sasa hivi? Ni kwa nini? Kwa sababu walijua yule mchezaji alitambua haki zake ambazo hakutimiziwa. Ndio maana akavunja mkataba. Feisal ni haki gani ya kutimiziwa Yanga? Wewe unafanya kazi kwenye kampuni, unataka nyongeza ya mshahara.
Yeah.
Lakini still una mkataba ambao uko active. Kile unachokidai hakipo mle. Subiri unapoenda kuedit mkataba wako, unapofikia kikomo utaenda kuupdate hivyo vitu unavyovihitaji. Usiende kuforce. Fata njia zilizo sahihi, na ndo msimamo wa Yanga. Kwa sababu Yanga wakilegeza msimamo wao kwa Feisal, wachezaji wazawa watajua alichokifanya Feisal ndio njia sahihi.
Okay.
Kumbe watakuwa wanajichimbia shimo.
Asante sana brother. Brother, kwa upande wako una ushauri gani?
Kwa upande wangu ushauri ambao naweza kumshauri Feisal.
Feisal na Yanga kwa ujumla.
Naanza na Feisal.
Yeah.
Labda kikubwa tunapokuwa sisi labda waajiri wetu, labda kinachokuja kinatuonyesha ni mikataba kuisoma.
Yeah.
Labda inawezekana mkataba Feisal alikuwa ameusoma, kutokana na mkataba mara nyingi wao wanaandaa kwa lugha ya Kiingereza, alafu sisi tutakuja kuangalia namba za pale chini.
Yeah.
Hatuwezi kuangalia vipengele ambavyo vinakuwa vimetokea pale ambavyo vinatubana sisi. Unaona? Kwa hiyo inaonekana.